Salamu alaykum Aziz.
Salam wa barakatuh Sheikh.
Hali yako mzee?
Alhamdulillah, nashkurullah, salama kabisa.
Tayyib, inshallah. Ya akhi, unajua mimi sometime napenda sana visa.
Vipi hali yako? Naam.
Sasa leo nataka nisikie kisa kutoka kwako.
Ay wallah.
Kidogo kisa ambacho itakuwa waadhi na vile vile ni zingatio kwa wapenda wetu watazamaji.
Naam. Inshallah Sheikh. Qissa, bismillah rahman rahim.
Chagulie kile kizuri kile.
Naam, naam, naam.
Naam, naam, naam.
Qissa Sheikh, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin.
Na mwabudia Mwenyezi Mungu mpaka ikufike mauti.
Na hivyo hivyo kuamrishana mema na kukatazana maovu ni wajibu wa kila Muislamu.
Maovu. Muislamu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbuhu li nafsihi,
Ma yuhibbu lahu. Naam. Haitokamilika imani ya mmoja wenu mpaka ampendelee mwenzake kile anapenda katika nafsi yake.
kile anachokipenda nafsi yake.
Naam.
Sasa shekhe, kisa hii cha leo, alikuwa imamu mmoja kwenye msikitini, kwenye msikiti
Ndio. Watazamaji sikia vizuri eh?
imamu kwenye msikiti. Huyo imamu anaadhini, anaqimu sala na anasali peke yake.
Mashallah. Allahu akbar. Hakuna hata mmoja anakuja kusali naye.
Ala la la, hamna hata mmoja shekhe. Kuna vijana wanakaa pale kwenye kijiweni pale
Vijiweni. Allah.
wanasikia adhana lakini hawaitikii.
Hawaitikii.
Kuna wengine waliokuwa wako sokoni shekhe, wanasikia adhana hawaitikii.
La hawla wala quwwata illa billah.
Kuna wengine wako nyumbani tena chik chik wamekoroma shekhe, naam, lakini hawaitikii wito wa Allah.
Wamelala. Gia namba 5. Wito wa Allah.
Ili muhimu, miaka kwenda miaka kurudi, hali haibadiliki wala haijabadilika tena.
Hali haibadiliki. Ni ile ile.
Na kuzidisha shekhe, yule imam sio kama yeye anasali tu peke yake, no, anasali na kishamaliza anatoka anatembea, anawamkia jamaa vijiweni, jamaa wamekaa maskani pale, ili mradi wote wanaoona njiani pale, jamani, njooni, ni wajibu ile wajibu wake yeye, njooni jamani tusali, Ndio, njooni tusali, njooni tusali.
Wanaona, wanajua katoka kusali. Muislamu safi.
Allah subhanahu wa ta'ala, siku katika siku imefika, Allah subhanahu wa ta'ala akachukua amana yake, imamu akafa.
Akamfisha imamu. Imamu akafa.
Sasa imamu akafa, ilikuwa sala ya mwisho salati adh-dhuhr, ndio alikuwa kaadhini yeye.
Adhuhur.
Imam kafa, mambo yake Allah subhanahu wa ta'ala, kuna mtu katokezea pale, wakamuosha wakamsalia na kila kitu, imam akazikwa, wala dhahlina amin.
Mashallah.
Salati al-asr imefika time ya salati al-asr, adhana haisikilikani, hakuna anayeadhini tayari, Bilali kafa.
Al-asr. Hakuna anayeadhini. Anaita watu hayupo tena. Bilali kafa.
He wallah, Bilali kafa. Sasa vipi jamani? Vijana wamekaa kijiweni pale, ya vipi, Bilali ndio kishakufa, nani sasa
Nani sasa? Nani khalifa wake?
nani khalifa wake? Subhanallah, mmoja katika vijana pale akasema mimi nitaenda kusali kuadhini, lakini tuende pamoja vijana, tukasali pamoja.
Kuadhini. Tukasali jamani.
Wakatizamana hivi wakasema sawa, wewe basi adhini tu, lakini sawa sawa. Wakainuka wote kwa pamoja Sheikh, wakaenda jamaa akaadhini yule, kuadhini, wakasali pamoja Shekhe.
Ukaenda kusali.
Baada ya kufa yule imam, mji mzima ule ukawa unasali pale.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Baada ya kufa yule imam,
Da'wa yake imefika hata baada ya kufa kwake.
baada ya kufa kwake,
Ikafanya kazi, watu waanza kusali, msikiti unajaa.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Na tena
Usiache. Hapa nipata zingatio moja kabla ya Shama Ismail ya Akhu Abdul Aziz.
naam
Usiache ibada wakati wote, watu wote wanaacha.
kabisa, na hata ukiwa uko peke yako ni wajibu wako kutekeleza amri yake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Yani unataka kuniambia Akhu Abdul Aziz, ikiwa watu wote wataelekea hivi na huko kuna moto wa Jahannam, kuna maasi, ukabaki peke yako na kwenda hivi njia sahihi ya peponi, usiiache, waache wao hata kama utabaki peke yako.
Usiache kabisa, usiache.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema innaka lan tahdi man ahbabt
Walakin Allah yahdi.
yahdi man yasha, kwa time anayojua yeye Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Naam, naam.
Sote tuelekee kwake Allah subhanahu wa ta'ala, tujikaze vyovyote, tukaze buti.
Naam. Tukaze buti. Allahu akbar. Jazakallah khair.
Na siku hizi shekhe, siku za mwisho za Ramadhani hizi shekhe, hizi siku hizi Ni mtu kujitahidi kwa wingi kabisa.
Naam. Allahu akbar. Naam. Kabisa.
Mungu atujalie miongoni mwa wale Allah Subhanahu wa Ta'ala akubali sala zao, saumu zao, dua zao, mwendo wao kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala.
La msingi tumuabudie Mwenyezi Mungu mpaka pumzi zetu za mwisho, mkono kwa mkono
hadi peponi.